Yes, of course, bana, katika hali ambayo anapitia mwanadada Zuchu right now ni hali ambayo kila mmoja hapendezwi nayo kabisa, ni hali ambayo kila binadamu lazima tungeweza kumuumiza. Kwenye hao ulimwengu bana, kuna mdudu anaitwa mapenzi, ndo ambaye amekuwa akiwavuruga watu wengi kinoma noma, ndo ambaye amekuwa akiwachanganya washikaji wengi na amekuwa akivuruga hali za watu wengi kinoma kwenye haya maisha ya kawaida. Sasa bidi kusaliwe tu, kama bado hujasubscribe, kisha una like, una comment, una come up kwenye hii moments ambayo tunapiga wote hapa. Make sure kwamba unakuwa familia na sisi kwa kuweza kusubscribe hapo chini ili kuwa miongoni mwa watu ambao wanazipokea taarifa zetu kutokea Bongo Land. Mimi naitwa Chris JR, Division 1 presenter. Sasa bana, moja kati ya watu ambao wameanza kuhisiwa kwamba pengine wanakuwa karibu na msanii Diamond Platnumz na pengine wanataja kuweza kuharibu kabisa uhusiano wake. Sasa Zuchu ameweza kumfahamu mtu ambaye anaingilia uhusiano wake wa karibu, licha ya kwamba yeye yupo tayari kwenye mahusiano, lakini bado amekuwa akifuatilia mahusiano ya mpenzi wake ambaye anaitwa Diamond Platnumz. So story hii imekuwa kubwa kwa sababu amefahamika ambaye anaharibu uhusiano wake na mpenzi wake Diamond. Kwa hiyo watu wanatamani kuweza kumjua ni nani ambaye anahusika moja kwa moja kuweza kuharibu penzi lao, kwa sababu limekuwa likiingia doa muda mwingi sana, penzi lao limekuwa likiingia dosari kwa muda mwingi kinoma noma. So mtu ambaye anahusika moja kwa moja mimi nitakusanua, lakini ngoja nikupitisha kwenye back on days za Zuchu ambazo amekuwa akizifanya. Ukimtaja Zuchu ni moja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao wanafanya vizuri Tanzania, ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa blessed sana, wamebarikiwa na wanafanya poa kwenye game. Umuhimu wao ni mkubwa sana, ndio maana wamekuwa wakipush kwa namna moja au nyingine kwenye huu muziki wa kawaida ambao wamekuwa wanaufanya. Ukitaja moja kati ya female artist ambao wanafanya poa sasa hivi, basi jina lake huwezi kuliacha na utakuwa umekosea sana kama ambavyo unakuwa unakosea kutaja jina la Zuchu kwenye game ya Bongo Flava. Moja kati ya female artist ambao wana namba nyingi sana kwenye mtandao wa YouTube na wenye namba nyingi sana kwenye mtandao platform mbalimbali za kusikilizia muziki hapa Tanzania. Lakini pia ngoma yake ya peke yake, yani ngoma kaimba peke yako alafu ikawa na ngoma nyingi, Zuchu Tanzania anaongoza kuona ngoma yenye namba nyingi kinoma noma. Mimi naizungumzia Sukari, zaidi ya watu milioni 20 mpaka sasa hizi milioni 120. So kitu kidogo kwa female artist na kuimba peke yako alafu ikawa na namba nyingi kama hizo. Ngoma ilitoka mwaka 2021, iliweza kulipuka na ikafanya vizuri, ikaweza kupokelewa na ikafanya challenges za kumfungulia Zuchu nje ya mipaka ya Tanzania. So unaweza kuona kwamba mapokezi yake tu na the way ambavyo anapush muziki wake, ameshafanya album moja inaitwa, ilifanya vizuri kinoma, ikafanya poa, inaweza kupokelewa vizuri, na sasa anatarajia kuachia ngoma nyingine. Niambie tu kati ya ngoma ambazo ameshawahi kuzifanya, ngoma gani ambayo unaikubali kwa upande wako? Drop your comment hapo chini, tutasoma baadaye sana. Mimi naitwa Chris JR kwa sababu.